Sema. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine au yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya! Hapana jina jingine tuliopewa wanadamu linalopasa kutuokoa. Jina moja tu la Yesu Kristo. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Hapana jina jingine Mungu aliyolitoa linaloweza kukuokoa mwanadamu. Duniani yako majina mengi, wanadamu wanaendea, wanadamu wanakimbilia hayo majina, yamkini wakaokolewa, wakatatue shida zao. Hata wanayenisikia utakuwa unaelewa kabisa ni jina gani uliolikimbilia. Wengine wanakimbilia majina ya waganga wa kienyeji. Kifika pale anaeleza shida zake, yaani na shida hii mganga, usiku itokea shida hii, afu ana udhaifu huu. Kuna wakati nitegwa, mganga anasikiliza shida za mwanadamu itamuokoe kumtoa kwenye shida. Ni jina la mganga mwanadamu analiendea. Wa kienyeji, kati mwingine anaingia kwa yule mganga, amejenga kanyumba kakuingia hivi, hata milango sio kuingia wima. Pogo anashangaa hata kama ana elimu, anaenda kwenye full suit, anainama huku, alafu mganga anaanza kumwelekeza atembee na maelekezo yake ili apate wokovu. Vua shati, anatupa shati huko, msomi na kitambi na elimu na kazi na pesa, ameenda pale cha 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 mgongoni na kuwekea zindiko, anadhani anaenda kupata wokovu. Liko jina moja tulilopewa wanadamu, kwa hili jina tuokolewe, ni la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndani ya hilo jina upo uzima wa wanadamu, kwake tunakuwa salama. Bwana, jina la mganga haliwezi kukuokoa, ni mwanadamu akufa tu, alivamiwa na sio matakwa yake, ni manguvu yalimbana, yeye anataka okolewe toka kwenye nguvu za giza, lakini wewe umeweka tumaini tena. Ukifika pale daliza dolo baba, yana ananyenyekea mtu nikawa amefika kwa Mungu. Haleluya! Anaenda kwa mganga ili apate wokovu. Na wakati mwingine wazazi wengine mpaka watoto anaita mganga nyumbani, tunazindikwa leo. Watoto wamekaa tayari kuchanjwa chale ili wazindikwe. Nataka nikwambie mtu wa Mwakaruba, liko zindiko la kweli, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ile damu aliyoimwaga msalabani ndiyo zindiko letu Bwana. Hapana uchawi wala ukongo ya Yakobo na Israeli, yako matendo makuu ya Mungu.
Mungu ametoa jina inaweza kukuokoa ukawa salama, sio jina la dini hilo ulionalo. Wengine wanatembea na majina ya dini na vitambulisho vya dini. Hata mimi nilitembea hivi, dini na kuelekeza mambo mbalimbali. Nilivalishwa shanga, unatembea naye, unapewa, anaita maji ya baraka. Mungu alishabariki maji yote, unaambiwa unyunyuzie, sio fanyeje ndani, mara kwenye kitanda. Hayo tulifanya, machawi yanaingia na kuoga tu. Niliingia nyumba moja, kuna Yesu mpaka lina ndevu. Yaani mtu wa Mungu, Mungu akusaidie kuelewa. Yaani eti ninaweza nikamwokoa liko mezani tena amelikalisha mwenyewe. Mpaka siku hiyo nilishangaa. Kumbe kuna Yesu yenye ndevu kabisa. Yaani ukitoka chumbani haijawaka hata unaweza ukakimbia. Ameliweka mezani. Alafu anaita Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyo sio Yesu. Yuko hai milele, aliyeshinda kifo na mauti, akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana, kwake tunakuwa salama, anaondoa masongo, anaondoa mizimu, tunawekwa huru. Yaani wewe Yesu gani unayembeba wewe, huyu atakuokoaje? Utembee naye tumkalishe mezani? Hiyo ni sanamu. Tunayemnena sio huyo. Mimi hayo yote nilidanganywa. Nitembea na rozari inatembea mpaka hivi, unatembea nayo, unaenda nayo kuzimu, wanakutongoza hata ukatai, na huko unasema umemvaa Yesu. Ni Yesu huyu. Na neno Yesu aliye hai, aliyeacha na mbingu ili mwanadamu aokolewe. Akiingia ndani ya moyo wako anakuondoa kwenye dhambi, kwenye vifungo na laana. Bwana, mwanadamu anawekwa huru. Kwake tunakuwa salama, yaani ndani ya ule moyo uliokubali hili jina ambalo Mungu amelitoa, kunaingia hali ya kuchukia uovu. Hata kama ungekuwa binti, sio kutongoza tongoza ovyo. Sikisiki anti ili na ni Yesu nayo shingoni na dini nayo nasema na mimi jema malaya wako ulionao, akiingia huyu anakata kiu ya umalaya, tamaa yote inaisha. Tena ukita nani, nimekumaindi wewe, nani unimaindi mimi? Ninaye Kristo aliyeniokoa na sitongozi. Unamwambia na macho makavu, wewe unamwambia hivi, binti anajichekesha chekesha tu, anabeba tamaa baba na dini unayo. Jina la dini haliwezi kukuokoa. Dini haiwezi kuwa na wokovu. Hayo ni madini ya masajili wa wizarani. Yuko aliye hai milele, akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana, anaondoa ulevi, anaondoa ukahaba, anaondoa uchawi, mwanadamu anawekwa huru. Haleluya! Anasema liko jina moja tu chini ya mbingu tuliopewa wanadamu, sio majina ya majini, sio majina ya mizimu. Watu wanatembea na majina ya mizimu. Anadhani eti mizimu ya ukoo inaweza kumwokoa. Imagine anapoenda kwenye kaburi anaongea nini? Ameendea eti babu aliyekufa miaka mingi amwokoe na shida hizo nazo. Na anatoka hapa ameelekezwa na mganga, kanunue tendere. Ndio maana unaona watu wamevaa matendere, wengine kulia mkono, wengine kushoto, wamefunganishwa kuzimu, wana mapete ya kipepo. Alafu mganga anamwambia ni babu yako anakusumbua, kanunue tendere hili uvae, alafu kwenye kaburi ukaseme hivi. Mwanadamu anafuata tu na kutekeleza. Umeibiwa, umetekwa, unatembea na kuzimu, mwisho wako jehanamu. Heri jioni ya leo ukarejea kwa Baba wa roho kwa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Matende tunachoma moto, hatuvai matende, tunamvaa Yesu moyoni. Tukishamvaa yeye, utu wa kale unavuliwa, mawazo mabaya yanaondolewa, mwanadamu anaokolewa na wekwa huru. Wewe ukoje? Na uko shahidi ukoje mwanadamu? Mtu atembea na uovu kila siku, anawaza dhambi tu, hakuna jema kwa mtu mwovu, siku zote ni mabaya. Kama ni mchawi, yaani mchawi siku zote hata kipita kwenye mti ameona vitu, ameona kitu gani, anawaza roke aibe rohoni. Wanaiba hata rohoni kuangalia hivi taunga anaweza kachukua huoni wewe. Acha utapeli na wizi ulionao. Yaani ana madawa akipita kwako saga unga naye anasaga, yeye hauishi. Unadhani uko mjanja? Ujanja ni kuacha uovu, ujanja ni kuokoka, ujanja ni kumpokea Yesu aingia ndani ya moyo wako uwe salama. Ona waibia ambao hawana Yesu, nadhani utaishi milele hapa.
Tutaripoti kwa mwenye roho na kila goti itapigwa. Hata wengine tunahubiri hapo, ana pesa anadharau kwa sababu analoga. Wanatusema wachawi, lazima useme ili tubu, aache kuloga. Kwani we nani? We si majani tu, hayo ni manguvu umevamiwa. Tubu, acha uchawi ulio nao. Yaani mtu afikiria yeye anasaga unga hauishi, alafu wengine unga unaisha, yeye anajiona kama na kitu cha thamani wakati ana mauti na dini unayo, unaenda kwenye dini uko na loga, unawaibia watu hivyo. Hata hela anaweza kazichukua mtu hela kimazingaombo ya shangazi maisha, anajiona yeye amemaliza. Ndugu yangu, tubu, acha hizo nguvu za giza, hiyo ni mauti yako mwenyewe. Wala uchawi salama Bwana, salama yetu ni Yesu ndani ya moyo wako, akiingia na ndoa dhambi unaleta na hayo madawa tunayachoma moto peupe. Haleluya! Mesoma Matendo ya Mitume kwamba wakaanza kuulizana makuhani, watu ambao ni waandishi, wanatheolojia, wamesoma kwa habari ya Biblia, elimu ya dunia, wanauelewa na ufahamu. Wamekutana na Petro, hana elimu. Hivi mambo gani hayo wanaongea? Mambo gani wanaotenda haya? Yesu alikuwa amemponya mmoja, alikuwa hawezi. Wameanza kujiuliza, hamna hawa watu kwa uwezo gani? Watu walikuwa wanasali kama wewe. Hata wengine kwenye anga hii mwaka robo wametaharuki, hivi dini gani? Wanasema na wachawi, wanasema hivi watu gani hao? Liko jina linalopita majina yote ambalo Mungu amelitoa ile wokovu kwa mwanadamu, ndilo linalotembea kwenye anga la Mwakaruba, ndio limefunga nguvu za uchawi ulizo nazo. Hakuna jina lingine, ni hilo jina. Topu manyota akifika, lazima wachawi waloki. Waganga wanaelewa ni kutubu na kuacha uovu. Acha uganga kuaibia watu, acha uchawi ulio nao, acha umalaya, acha uzinzi. Na waganga ndio wanaeneza uzinzi, wanauza mpaka madawa ya mapenzi. Hebu fikiria wewe, jana nenda mtu anataka kuvunjisha mji wa mtu, asema nimekuja, ninatoa chochote unachotaka, kuna mwanaume namtaka, hadi kupe dawa ya kujisafisha nyota, sijui ukiwa unaenda kuongea naye unatafuta hii dawa hii nyingine uoge mdomoni, unakuwa unamung'unya kama bikiji. Ndio mlivyo. Anaanza kumtafuta mume wa mtu. Je, kumbe naye anamtengeneza madawa hapo, hapo wokovu kwa watu, unavuruga ndoa za watu kwa madawa, kwa nguvu za giza na dini anayo, na wanadamu ndio wanaeti wafanye uharibifu kupitia haya madawa. Ndugu yangu, tubu. Anaitwa ni baba wa roho, anakataa unayofanya. Acha umalaya ulio nao, acha kuvuruga ndoa za watu, acha umalaya ulio nao, mtu wa Makaruba. Tubu, acha uovu ulio nao. Mganga, tubu, acha kazi mbovu hizo. Mpaka lini ufanye kazi hivi? Mungu mbinguni anashangaa, mwanadamu amejaa kiburi, hata kumtii Mungu. Wana majina yao wanaokimbilia wokovu, wanadhani watapata kwa waganga. Anafika mganga usiku, chingili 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 chingili, wanachimbia usiku wa manane. Kuna kaka mmoja kwa shida, anasema mchungaji, yani niliambiwa saa 8 usiku, yani wana masheti makuu, saa 8 usiku amke, nyumba yenyewe sio yake, akaambiwa uchimbe shimo, itaweka zindiko hapo, nyumba yenyewe ya kupanga. Sidhani kwamba hivi alipanga kwa alipewa tu. Akachimba shimo usiku wa manane, alafu lile shimo alivyochimba, kabla hajaanza kulifukia, amevua nguo uchi, katoka nje uchi, anaweza ana watoto, mtu mzima, kaanza kuzunguka nyumba uchi, na maelekezo yale aliyopewa, zunguka yote nyumba, akaingia mle ndani, fika sebuleni pale, akachukua ile aliyokuwa amepewa dawa, kaliweka, yuko uchi. Alafu aliambiwa sasa mbinu ya kufukia, sio unavyoelewa wewe, aende anafanya hivi, ndio anafukia ya, mpaka yote yale maudongo hizi. Yaani wana masharti magumu na wanadamu wanatia hayo. Azani kuna wokovu. Namna na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, tunatii neno la Mungu, tunatembea na sheria ya Bwana, tunafanya mapenzi yake. Moyo wangu nampa Bwana ili auongoze, tembea kwenye njia ya utakatifu. Akiingia moyoni, Anazuia dhambi, vifungo na laana, unakuwa mbali navyo Bwana. Najua majina unayoendea yana masharti magumu mno. Jina la Yesu haina masharti magumu. Ni mwanadamu akubali kutembea na maagizo ya Mungu, ajifunze. Tunakuja kwake, tunafundishwa neno, tunalia, tunaliweka moyoni, tunatembea na neno. Hakuna masharti ya kumvue nguo, tembea uchi. Watu wana mambo ya ajabu ya kutisha. Hapo ameenda hivi, anataka wokovu ili azindike nyumba asilogwe, wakati mchawi na mganga wako kitu hiki. Na neno Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye alijitoa sadaka ili mimi na wewe tuokolewe, tutoka kwenye mikono ya Ibilisi, ukawa salama Bwana. Kwake tunakuwa salama. Uliooa unapenda mke wako, uliolewa unaishia kupenda mume wako, mnaishi hapo, umalaya haupo, zinakatwa zile kiu, sio kama wewe ulivyo. Yaani unaweza ukamkuta mtu aliyeolewa na binti wako sawa tu, wanavyojitembeza kama nyanya zilizoza. Saa hizi wana design, wana plana mpya, wamekuwa madeli wanadamu, madeli ya kuuzia maandazi, najua ndio wanadamu walivyo, ili yaani biashara iwe hadharani. Anapomwambia siksiki, ameshaona ni vitumbua au maandazi au bagia. Hawavai nguo za kusitiri, wanachukua vile vinavyoonyesha kila kitu, maana uko kazini, hata kama ana ndoa, hata kama ni binti, za kulalia zile zinaonyesha kila kitu. Hata haya masuruali wakishamia, wanahangaika vijana watu na wababa njiani ambao hawana Mungu, matamaa. Unasema maona nyama mauzinzi yako pozi na hivyo mnakutana na hili linajitembeza na hili lenyewe liko hivyo hivyo. Yaani sasa wamekuwa kama biashara. Waona tu hata mwaka robo hawajai kwamba ni kijijini. Waona wanayovaa. Hapana, nguo za nani hawavai. Anajitikiza ile mpaka lini hayo maisha? Yaani tuna heshima ya Mungu yote imetolewa. Mwanadamu anaishi vingine kinyume na kusudi ya Mungu. Yaani wamekuwa maandazi kweli. Unajiweka kwenye madai. Hivi kuna mtu auza maandazi hapo aweke kwenye ndoo akafunika eti? Kuna mfanya biashara hivi? Umewahi kumwona? Anataka wateja waone anachouza. Ndivyo walivyo mabinti na wamama. Hapo akutana yule Yesu aliko humu. Ni wale wale. Namna na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, akili inakaa sawa Bwana. Tunavaa nguo zinazompa Mungu utukufu, hatujiweki biashara. Toka kwenye umalaya ulio nao na dini unayo. Mwingine anaenda amevaa haka kaumu, anaenda kwenye dini. Ni ibada. Unajua ibada wewe? Ni ibada ya umalaya ulio nao. Kasketi akifika sio anakaa yeye. Ameweka kaleso. Kaleso kanini? Kwa kwenye biashara. Hivi unaweza ukawa na deni unauza maandazi, sasa unafunika usione. Weka wazi waone ni maandazi au vitumbua. Vitumbua shilingi ngapi? Ndivyo ulivyo wewe. Na umalaya ulio nao. Una mafunuo ya kipepo. Tunakwambia tubu, njoo kwa Yesu. Nasali na dini yangu. Na huo umalaya. Na huo uzinzi ulio nao. Ukahaba ulio nao. Huo ulevi. Na adhabu haikai moja. Mlevi na mzinzi, kahaba, yote, mvuta bangi, mvuta sigara, wachawi wote wanachanganya humo humo. Yuko Mungu aliyefanya mbingu na nchi, kamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, amemtoa Yesu awe sadaka juu ya wanadamu. Akiingia ndani ya moyo wako atakuokoa mwanadamu, unakuwa salama. Bwana anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya sigara, anakata kiu ya ulevi, mwanadamu anakuwa salama. Mabinti wanatamani wakumbatiane njiani. Mimi huwa nakabiliana nao hata Misungwi kule, ukipita jioni, yaani hata aibu hayana, unashinda amechanganyika, amechanganyikiwa kabisa, na kama acha umalaya, tubu, acheni umalaya. Yaani mimi huwa na pasu pasu tunamalizana, yaani ole wake tu tukutane. Hata wanaotongozana jioni hao unakuta wamekaa hapo wamefanya hivi, wako wawili, nyie pokea Yesu, mtakufa na umalaya huu. Kijana mmoja sasa tunaingiliana, tunaingiliwa, wewe sio hujajifuga malaya uache. Nina dini na sali anabamba na ile shanga sasa yuko kutongoza tena. Sasa unachosali nini wewe malaya hivi? Nadhani Mungu anatakaje?
Kabinti kakapandisha juu nikawachonganisha wote. Safi. Komesha malaya wao. Na neno Yesu mwana wa Mungu aliye hai alikuja duniani aokoe mwanadamu toka kwenye vifungo vya dhambi, kawekwa huru Bwana, we mbali na maonezi ya Ibilisi. Bwana wewe ni wa Mungu, mtu wa Mungu. Bwana unafanya Ibilisi. Kwa nini usirejee jioni ya leo? Hata mtu kimuuliza, unajua umeumbwa na Mungu? Eh, nimeumbwa na Mungu. Na hayo unayotongoza ni Mungu amekuelekeza. Umalaya, ulevi ulio nao, uchawi ulio nao ni wa Mungu. Kama ni wa Mungu na Mungu amemtoa Yesu aingie moyoni aondoe uchawi, kwa nini unamkataa Yesu? Anasema jiwe waliokataa waasi limekuwa jiwe kula pembeni, ni jiwe linalosaga saga. Nafsi ya mwanadamu ikiingia kwenye hili jiwe, hata kama ni mahindi, unatoka unga. Ndio maana anasema mtakiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanatoweka, yanaingia mapya. Bwana, ulikuwa mahindi, akiingia Yesu unatoka huko unga Bwana. Ah, unakuwa mpya. Ni jina waliolidharau wanadamu. Hata hivi twahubiri wana pesa kweli. Ah, hawa yani watusumbua kweli, hata wamalize. Tunapanda hukumu ndani ya moyo wako. Ipo siku ya kisulisuli, ipo siku ya kukomesha kiburi ulicho nacho. Unajua akapumzi aka kamda tu, mwanadamu ana kiburi sana na hajui kesho ataamka, lakini ana jeuri na kiburi, anataka ishi kinyume na Mungu na anakejeli na kudhihaki, hata kutaka kuona Mungu hafai. Tukisema habari za Mungu kwamba acha uovu, na sasa sijui wanahubiri mahubiri gani? Unajua kwenye dini yetu wanasemaka vizuri, unaingia na malaya humo humo, mnasali, mnaenda tena wenyewe kwenye makorongo kule. Unajua mna kuchota maji kwa kuna korongo kubwa, wanatoka kwenye dini wanaingia huko tena kumalizana kwenye uzinzi kule, wenyewe hamna, hakuna shida tena, wanatoka wameshikana kwenye dini, wanatembea na hawa wala hata yule aliyekuwa anaendesha ibada ulizi, mbona mmeshikana? Eti wanauliza wanakutana aliyekuwa anaendesha ibada, hata mwenzao wameshikana, wamekumbatiana, hawana shida kwenye dini. Yukasie na dini yeye na wanadamu alijitoa mwenyewe ili awe sadaka mwanadamu aokolewe. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kijana okoka leo, baba okoka leo, mama okoka leo, binti okoka leo, uwe salama. Acha dini ya ukoo, acha hayo uliyoyabeba hayo, acha umalaya ulionao. Yaani mtu anatembea anawaza umalaya tu, na hizi simu ndio basi sasa, hizi China hizi basi wanaita simu janja. Yaani ukimkuta anatembea telefoni hizo zile nini nini, mpenzi umeumbika unaniua usiku wa manane, na ni kweli anauana, ndio amejaa kwake. Hey, mrembo ndio hayo walionayo. Anaenda shambani, anaenda wapi? Anasikiliza, anamuua, anamaliza. Na utaona baba anaanza kutuma na message, nimekumaindi, tuonane leo. Si pepo hii imechochea uzinzi aliyokuwa anaisikia. Tukiimba hapo anashangaa, wanaruka, hayo mbona yasikia? Nilimaliza. Mimi nikiwa kula kweli mmemalizana. Wewe mwenyewe ni mzoka. Na mnauona kweli hata hivi umekufa. Maiti wewe. Ni roho imekufa. Umetembea mzoka. Unashtuka tena naanza kukuangalia. Si mnauona? Mnapozini mnafanya nini? Na neno Yesu aliye hai milele aweza kukuokoa Bwana, ukawa salama. Kwake ndiye salama yetu, yeye ndiye amani yetu Bwana. Ndani ya Yesu aliye hai inakatwa kiu ya umalaya, mwanadamu anaanza kufikiria aliyo juu. Kristo aliko. Yaani wengine tumegeuzwa, hatufikiri kama wewe, tunawaza aliyo juu. Hata kama unatembea peke yako, sema Bwana nisaidie, taka niambatane na wewe, kutumikia uliye juu, nitende yaliyo yako, sio kama wewe ulivyo. Tembea nawaza kulewa, Kongo iko wapi leo? Hata ukikutana hata simu akipiga, wapi leo iko, wameivisha wapi leo? Ah, pale chocho bwana, nimeonja iko vizuri kweli. Wanatangaziana kama hubiri na wao. Wanaongea na baba mmoja sema, yaani asubuhi akishaonjeshwa anaanza kuwatembelea wagongo wenzake. Aisi. Yaani leo mama Jemu, ndio mama ametengeneza vizuri kuliko yule. Yaani unapigiana kwamba ukusanyike kule leo, usiende kwa yule. Yaani ni kusanyiko kabisa ya kipepo. Hey, nimepita nimeonja, Na anawaita waonjeshe. Ndio maisha ulio nayo. Piga gongo, okoka, acha kuwa wengine. Midomo imeungua, alafu maisha yenyewe jamani ni yapi sasa na hizo gongo? Eti kama sio udanganyifu wa Ibilisi, ni yapi maisha mlionayo? Unakuta wamelewa, midomo yenyewe imeungua, mabega yako hivi, anapokunywa na magongo ya jana yapo. Njoo kwa Yesu leo, okoka uwe salama, utaokolewa baba. Itakata kiu ya gongo, kwake tunakuwa salama Bwana. Watakusahau kwenye vilabu vya gongo, watakusahau kwenye baa. Anapanda kwenye meza kubwa, yuko hivi. Nyumbani ni dagaa kila siku kula na vichwa vya dagaa, hela zote za pamba wamekuchuna wewe, kuchuna miaka yote. Ukimkuta alivyo na hela anazosema alipata, unamhurumia. Na shetani anaburuza watu, amebeba mizigo mizito kweli. Lima lima pamba, palilia na mamvua, pasuka magamba na mke wako. Hapo anakuja amejikwangwa yenyewe, anapanda tu juu. Yanachukua zote, unabaki na magonjwa. Mpaka lini hayo maisha? Geuka leo, ipendo la Mungu aliye hai. Mwakaluba, geuka, geuka, mtu wa Mungu, yuko Yesu aweza kukuokoa, kawa salama Bwana. Mama, geuka leo. Na huyu mama akiona anachuna hivi, naye anaenda kwa mganga eti ponzi la aliboja. Huyu naye anaibiwa, na huyu anaenda kuibiwa na waganga tena, itamtengeneze akaage ndani. Yaani ufalme mmoja huwezi ukafitinika, haiwezekani. Lazima uhame kwenye ule ufalme mwingine mwingine, ndio utakuwa salama. Bila hivyo hamna. Ndio maana sema Mungu ametoa jina moja chini ya mbingu kwalo tupate kuokolewa, wala hakuna wokovu kwa mwingine, wala dini yoyote haina wokovu. Yuko mwenye wokovu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye hana dini, ana watu, hana dini na atakabiliana na wewe. Hana dini Mungu. Wewe shika dini yako hiyo. Mimi dini yangu ni hii, nasaliki hapa, mimi hapa ndio kwetu. Ni kwenu hapo, kwenu ni kulu nayo yatenda haya ndio kwenu. Hata kama na pete za kuzimu, mtu asemi kwamba kwao ni kuzimu, anaanza kusifia dini. Hasifii pete za kuzimu kwamba yeye ni wa kuzimu. Kwani ukimwambia wa kuzimu anachukia. Wa kuzimu si ndio nani wa kuzimu? Wao wa kuzimu, maana umeshika maelekezo ya kuzimu, si mapepo hayo. Geuka leo, tubu leo mwanadamu, yuko Yesu aweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Ndani yake tunaokolewa, tunawekwa huru. Kwa Yesu nawekwa huru mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na masamba na mizimu, mbali na majini. Yesu pekee mwana wa Mungu. Majina ya majini yaweza kukuokoa, majina ya dini hata kuokoa, majina yote yakangwa kienyeji. Kuna mmoja aliwadanganya wengi Misungwi, alikuwa anajiita eti Mungu wa pili mwanadamu, yaani anaenda chooni anajiita Mungu wa pili. Nadhani yupo, aliondoka ni mwanadamu, alidanganya watu kwenye mwamba, mwamba mkubwa hapo kwake, akapanda minyaa kama hii ikaota, watu wakaanza kumwabudu kila Alhamisi ibada, wanaona ni Mungu kabisa. Alikufa, hata saa hizi naongea hayupo. Watu walikuwa wanaenda kama kumbi kumbi kwake, na kwenye upotevu mnaendaga hivi, nadhani kuna usalama. Salama yako ni Yesu aliye hai, yeye na wokovu kwa wanadamu, wa baba kwa wamama, vijana kwa mabinti. Yuko Mwokozi aliye hai, aliyetolewa na Baba wa Roho. Wanadamu okolewe. Wacha uzinzi ulio nao, acha umalaya, acha uchawi ulio nao, acha uongo, acha utapeli na wizi. Yuko Yesu aliye hai, aweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Kwa Yesu tunakuwa salama. Alikuwepo mmoja alikuwa anaishi Mbeya, yeye alikuwa anaitwa Mwashangilingili. Wewe mchawi Mwakaluba, tubu tu. Yaani walikuwepo wachawi kuzidi wewe, waliondoka. Wewe ni majani, acha kiburi cha uchawi na huwezi kuishi milele, ni mwanadamu. Hayo ni manguvu ya umepagawa tu yamekuvaa, ni kutubu tu ndugu zangu. Mwashangilingili yule wa Mbeya alikuwa akiwa hapa anapohubiri, unasikia Mwashangilingili alikuwa anajiita Yesu na yeye na yeye alikuwa anajiita Yesu kule mwanadamu, anaanza kupiga kelele, Shangirigirigiri, wakamwita Mwashangiri. Shangirigirigiri, hapo ndio nataka kupaa. Pepo mchana. Wanapaa usiku wewe. Walikuwa wanapaa mchana. Yaani akauchaika kama sisimizi. Tu mlete matunguli. Mwashangirigiri aliondoka. Wapo walioua watu. Kulikuwepo mganga mmoja alikuwa anaitwa Mwaikombe. Babangu alikuwa mkubwa mzee. Kakipita kama Mwaikombe hapo, sio mkubwa yeye. Siku moja tumekaa nyumbani, ilikuwa sisi nyumbani ni njiani, njia ni kubwa. Tumekaa na baba wote hapo na mama. Anakuja Mwaikombe, baba anatetemeka mzee. Sasa mimi nikaanza kushangaa. Sijaokoka, nasema sasa mzee anatetemeka nini sasa? Baba, wanamuita baba mganga. Akafika pale. Sasa mimi nashangaa shangaa, nina dini na mimi sina hata sina. Kikasha mambo gani haya? Sasa yeye anafika pale wanamsalimia kwa heshima na nini? Na nini, akaondoka, anainuka nenda. Sasa mimi namuuliza baba. Sasa wewe baba unamuogopa nini huyu? Ah, wewe akikunywa tu umekufa hapo hapo. Yaani Mungu kwa kumbe ni mwanadamu. Kumbe amepagawa tu. Tena hitaji wokovu. Mganga okoka. Yuko mganga waganga aliye hai. Aweza kukutoa kwenye vifungo ulivyo navyo. Aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini yu hai. Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Mwaigombe alikufa miaka mingi. Ni mwanadamu. Yuko ambaye hafi. Anaitwa Alfa na Omega. Anaamuru yale mawingu yaende kwa uweza wake. Kwa wakati na majira analeta mvua. Wanadamu tunapata chakula. Lazima kubali kurejea kwake. Kubali kutubu jioni leo. Acha kuabudu waganga. Acha kuabudu miungu. Acha kukimbilia majini yasiyo na wokovu. Liko jina moja tu chini ya mbingu. Kwa tunaokolewa tunakuwa salama Bwana. Salama ni Yesu mwana wa Mungu. Alienda msalabani. Tena msalabani akasema tunakukomesha kabisa. Uliwaambia wengine kwamba ni Mwokozi, tuone nani anakuokoa. Wanamdhihaki. Weka mijeledi, weka ni miiba kichwani, kandaa na fimbo. Tunakuvulisha nguo tukuchape uchi leo. Yuko tayari. Na Mungu aliandaa hiyo njia. Yesu alisulubiwa uchi kuonyesha kwamba amejitoa mhanga wanadamu waokolewe. Alafu namkataa. Ni mambo ya kusikitisha sana. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kujitoa kwa ajili ya mwanadamu mwenzake. Ni mwanaume mmoja tu. Anasema niliangamiza nafsi yangu kwa ajili ya rafiki zangu. Kitenda nayoamuru ninyi ni rafiki. Wasi waitwa watumwa tena. Lakini mwanadamu mkataa Yesu moyoni. Wataka shetani. Njia zao hizo nazo kutembea na miungu tu. Hawamtaki mwana wa Mungu. Hata injili ikihubiriwa hivyo anaikataa. Moyoni, basi simuelewi. Na ni kweli kwa fahamu hizo nazo hizo, wewe ukaelewa tunaongea. Wewe ingia kwenye ufahamu wa Mungu huu. Utaelewa. Nadhani mchawi unapoambiwa acha uchawi, hawezi kaelewa kweli. Kwanza zile pepo zinasema anatusalamu. Na lazima udharauliwe kuzimu. Maana una nguvu. Yuko manyongo mbingu na nchi aliye hai milele. Hana mwanzo wala mwisho. Jioni ya leo unaitwa mtu wa makaruba. Okoka, tubu, acha uchawi ulio nao. Acha uongo ulio nao. Acha umalaya. Acha uzinzi ulio nao. Saa hizi kokote unakoenda wanaenda wameshikana wawili wawili kwenye ibada za miungu yao za dunia hii. Hata akisema kwamba anaenda center, anajitembeza tuongoze. Ndio tabia na ndio maisha alionayo bila kuwa na Yesu. Ngoja niende mnadani. Siku gani mnaenda mnadani huko? Usizani kwamba na hela. Niende nikasafishe macho mnadani. Akatongoze. Na jina naye na mme naye bado dhambi imo ndani. Hajaokolewa. Na mme naye azunguka kwake kutafuta vitoto na huyu naye atafuta yote atakao likuta huko mnadani. Nimsemeshe apate hela nunue blouse ya 500. Ndio maisha ulio nayo. Geuka leo, tubu leo, yuko aliye hai milele, haweza kukuokoa. Kawa salama Bwana, kwake kuna utauwa na kuridhika. Hatukuja na kitu duniani wala hatutatoka na kitu. Utatoka na furushi lako la matendo tu, vinavyokutabisha na kukupa kiburi kukaa kwenye dhambi, utaondoka navyo. Taka umejenga nyumba, taka una ng'ombe, taka umeuza hela za pamba, umeweka benki, siku ukiondoka hauondoki na hela, hauondoki na ng'ombe, hauondoki na mashamba ulionayo ya pamba. Hayo utaondoka nayo, uliyakuta utayaacha, matendo yataambatana na wewe. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini Mungu ni mwema. Mesema nawe makutano, naomba tusimame.